Habari.
Nzuri, salama.
Samanini, naomba kuuliza.
Bila samani kaka.
Mimi nimetokea mjini hapo hivi. Sio namtafuta ndugu yangu anaitwa Shabani, sijui mnamfahamu.
Shabani? Hapana kakaangu, simfahamu. Langu namfahamu Shabani?
Hamjui? Basi poa basi.
Poa. Shogangu, mbona umesimama?
Ah, huyo kaka mzuri.
Ah, wewe naye umeanza kupenda penda kwako bana. Hebu twende.
Hepi, nakupa kazi nyingine tena. Nakupa kazi nyingine tena. Unamwona yule kijana? Tunataka kafara yake.
Nakuona hapa kipenzi changu. Na masiku mengi sijakuona, wiki 3 mimi ndio nipo. Sijui wewe mwenzangu.
Mimi kipenzi changu nipo. Na mimi pia nina kama mwezi mmoja nipo humu. Hivi nilikumisi sana.
Hata mimi nimekumisi pia. Yaani nimefurahi sana si itafanyika yaani nayo siwezi kuelezea.
Hivi ni macho yangu? Valeria, ni wewe?
Usizidishe utamu,
Huyu ni nani?
Mbona mimi simfahamu? Kwani wewe ni nani kakaangu?
Ni nini kinakufanya uogope?
Kipenzi changu, naomba uachane naye. Maana mimi simjui, sielewi ametokea wapi.
Ulisema mimi nikupe moyo, ulisema mimi nikuamini, eti hujaona kama mimi. Uo. Ulisema mimi utanilinda, ulisema utoniumiza, leo chozi linanidondoka mimi. Uo. Ina maana
Flora,
ukunipenda, ina maana umechezea hisia zangu, unaniona so maana.
samahani sana kukupigia simu ghafla. Okay, juzi tumekutana ilikuwa ni usiku ukanipa namba yako.
Ina maana umempata mwenzangu, nimepoteza muda wangu sababu ya wewe.
Sikupata muda wa kuzungumza na wewe. Kiukweli Flora, mimi nimevutiwa na wewe sana. Na nimeshakupenda sana.
Sawa, lakini mimi ndo naanza kukuona, ndo nimekuona jana hiyo hapo. Sasa ni ngumu sana.
Ni kweli, ila tambua mapenzi ni hisia. Mimi nina hisia na wewe, nakupenda sana.
Nalijua hilo, lakini nyie wanaume siku hizi mmeshakuwa waongo waongo sana.
Najua mimi sio mwanaume wa kwanza kukuambia nakupenda.
Ni wanaume wengi sana waliopita waliokueleza mambo. Lakini tambua mimi naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Flora. Naomba upokee moyo wangu. I love you.
Naomba unipe muda kwa sasa. Nahitaji kufikiria zaidi.
Muda tena. Mimi najua mapenzi ni hisia. Kwa nini mimi sikusubiri siku nyingine kukuomba namba na kuomba siku hiyo hiyo?
My dear, watu siku hizi hawaeleweki na wameshakuwa watapeli sana hapo mtaani kama unavyojua. Sasa wewe ndo tumeonana jana tu na unaanza tuwe wapenzi. Samahani kwa hiyo, kama utaweza basi vumilia, nipe muda,
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Unahitaji nikupe muda gani?
nitakwambia.
Basi sawa.
Basi naona hata hapa nimeshachelewa, basi naomba mimi niondoke basi.
Basi sawa. Takia siku njema.
Kaumba jua, kaumba miti, kwa kivuli tujibanze, dunia kaipamba na mapenzi, mimi na wewe tupendane, hakuyaumba machozi, ili mradi tulizane.
Haya, poa.
Nimezipata salamu kwa mina Ibilisi, kashanyoshwa kalimisi langu penzi, kabla hujanipa utamu, naomba umtumie meseji, ajua umenikataza mazoea na maeksi, na kama ikitokea niko peponi, we uko motoni, nitakufuata. Oh, ikitokea moyo wako haudundi tena, basi wangu.
Ndugu yangu vipi? Mbona kama hivyo?
Yako Valeria
Tena hayo ndugu yangu.
kidogo amenichanganya hapa.
Fanya nini?
Nimemkuta naye alikuwa maeneo kidogo amenichanganya. Amenivuruga sana akili.
Oh, bila shaka ni yule kijana mgeni. Unajua kijana mgeni toka afike hapa kwenye mtaa wetu huu, yaani mapisi wanashoboka naye nini yani? Hawa mwanangu mimi mwenyewe sielewi. Sikia sasa mwanangu, mimi nakupanga. Huyo dogo tunaishi naye kiaina. Tutamalizana naye. Sema nini? Mimi naenda dukani mwanangu. Sema nini? Tutaonana. Poa vipi shemu?
Safi shemeji, niambie.
Safi.
Ndio.
Mimi mzima shemu.
Mbona kama uko sawa vile?
Sijapenda mimi tabia yako.
Hujapenda nini shemu wangu?
Kwani shemu, sababu hakuridhishi wewe?
What?
Au unaona vijana wa mtaani unaanza kuwashobokea shobokea kama hivyo? Mbona hivyo shemu?
Shemeji, mbona sikuelewi?
Unielewi sasa kwa mfano.
Yaani mimi leo namsaliti Sabato.
Unakataa si ndio? Sabato kaniambia yeye kwa mdomo wake mwenyewe, wewe amekukuta na jamaa yule mgeni.
Kwanza shemu, hebu tumia akili basi.
Ah, si ndio? Nitumie akili. Sasa sikiliza.
Ndio hivyo mimi nakwambia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mara ya kwanza wewe umegombana na Sabato. Mimi nikawa mtu wa kuwashauri nyinyi. Kwa tabia mbaya, toka hapa.
Mjomba.
Hapo shikamoo.
Na kwema.
Wewe mjomba.
Za huko
Ni nzuri za hapa nyumbani.
nzuri, mnaendeleaje?
Mimi vizuri sana.
Karibu.
Asante sana anko.
Karibu. Maana ujio wako huu muda mrefu onekani. Sasa nashangaa leo umekuja tu hii haraka haraka hii, naona asubuhi mapema hivi kweli. Eh? Shida nini huko?
Mjomba. Kilichonileta hapa bana. Mjomba, mimi na maswali ya kukuuliza. Nitamani nimuulize mama yangu.
Ndio.
Mwanangu, si unajua jana nilibeti.
Goli tatu.
Ah, nimebaki mechi moja tu yani.
Ah, yaani mwanangu jana nimeumia mwanangu, si nilikuwa na hela ya mboga. Iliniuma mwanangu.
Sema nini? Muhindi. Ah, ni hatari. Na mimi juzi nimeweka shida yoyote yani ikachana yani.
Ila nikaona nianzie kwako kwanza. Kwa sababu mama yangu ni dada yako wewe. Alafu wewe ni mtu ndo mkubwa, yeye ni mdogo wako. Kuna vitu vinaendelea kwenye familia yetu pale mtaani kwetu. Inasemekana hivyo vitu vinasababishwa na familia yetu. Inafikia hatua wanamtaa wananiambia hata baba yangu mimi kutoka duniani chanzo hizo kafara. Vijana wanapotea. Yeye inasemekana familia yetu ndio inahusika. Labda unajua lolote.
Mjomba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi kwenye familia yetu, nataka nikueleze kitu. Kwenye familia yetu
Ah, yaani mwanangu haya maisha, mimi tu maisha ya kubeti uongo sana kwa sababu najua kutoboa ni vigumu. Alafu mwanangu unajua muhindi ana akili zake mwanangu. Yaani kabisa weke 100 ule milioni. Ah, uongo huo mwanangu, mimi nishachoka.
Hamna. Mbona Baba Levo ile siku alibeti mechi ya Yanga moja tu milioni 20. Tunabeti blaza. Alafu mimi ndo nategemea hapo. Alafu mimi blaza sawa namlisha mama yangu hivyo tu kwenye kubeti.
mimi tu naona hapa nimetoka mimi sasa hivi nasali.
Unamaanisha nini mjomba?
Utanielewa. Punguza jazba. Punguza jazba nikwambie. Ni hivi. Mimi nakumbuka miaka imepita sasa, ni miaka 5 iliyopita. Kulikuwa kuna migogoro mingi pale nyumbani. Nilikuwa naishi bado sijaoa.
Wangu ni kubeti tu momo yani kila kitu mimi kwenye kubeti nani namtegemea muhindi. Sasa yani mimi na muhindi ni rafiki hivi.
Ah, mwanangu mimi kubeti uongo mwanangu. Mimi mpaka sasa hivi. Sasa hivi nishachoka. Nishachoka. Yaani nishabeti kibao, yaani kibao. Lakini sitoboe mpaka sasa hivi.
Boy.
Nishakata tamaa mwanangu, nataka niachane navyo au si?
Hamna. Wewe unatakiwa tu uwe makini.
Da.
Zingatia tu pale kwenye odds.
Kwa wewe mbona tucheki mwanangu, kwani kuna nini? Mbona tushangaa tumejinyea au tumekaa vibaya?
Dada.
Tumekaa vibaya?
Dada mbona sikuelewi dada?
Hivi nyinyi hamuogopi?
Kuna nini kwani? Kuna simba au?
Hamuogopi?
Kuna nini? Dada ndo tukufunguke.
Hivi nyinyi hamjui kinachoendelea hapa mtaani?
Mtaani? Kwani mtaani kuna nini?
Alafu mmekaa kabisa mna relax. Akati hapo kwa Mama Juma kuna msiba.
Sisi hatujajua kwa sababu hawajatangaza.
Hamuogopi nyinyi?
Hii kaa kuweke.
Umeshamuona eh?
Hii.
Atakuwa
Nimekaa pale ndio nikaanza kuyaona mambo yamejitokeza. Yameanza na hiyo ninayokuambia ni mikoba ambayo ameichukua mama yako kutoka kwa babu. Mimi nakueleza ukweli.
Changanyikiwa huyu.
Cheki hapa tu mama hiyo. Toa hii dada.
Sio niwaambie. Hivi nyinyi hamjui kinachoendelea hapa mtaani?
Nini kinaendelea dada yangu?
Ndio ufunguke ili na sisi tuelewe, maana bado tu hatuelewi chochote kitu.
Nyinyi hamuoni vijana hapa matahila, we yani wako hapo tu. Hamshtuki?
Sisi hatusu dada yangu.
Alafu nyinyi mnakaa mna relax sasa yeye mna hamshtuki.
Lakini mwanangu unajua nini mwanangu?
Tushtuke.
Inawezekana yule dada anachokisema anachokiongea inawezekana. Kwa sababu gani? Sio unaona yule Fatuma pale hivi. Juzi sasa alikuwa kanisani tuko wote. Eti sasa hivi ni kichaa mwanangu. Wewe ulipilisha kwa kweli hivi.
Hamna blaza, mimi hata siwazi.
Sikia niwaambie, kama hamjui, huu mtaa umeshaingiliwa. Na mnamjua ni watenda haya yote?
Hapana.
Hatumjui.
Mama yake Sylvester.
Hey, ila unajua nini?
Mama yake Sylvester.
Sura inaonekana mwanangu. Unajua na wachawi wanaonekana mwanangu.
Angalia mtoto wa Mama John. Hawa taila zenze alafu na nyinyi mmekaa kabisa. Au shtuki wewe ni rafiki yako. Kilicho
Ni mikoba ambayo mama yako yeye mwenyewe alipendekeza mambo ya ushirikina. Na mimi baada, nisikilize, tulia. Mimi baada ya kuona mambo haya yanajitokeza, nikajitoa kabisa kwenye ukoo. Na walinitenga kwa sababu mimi niliamua kwenda kusali.
Kwa unamaanisha mama ni mchawi?
Ninachokwambia kwa sababu kipindi kile, maana sasa hivi ndio unaona kama vile umekomaa. Kipindi kile ndio ushirikina ulikuwepo. Na ndio hivyo ninavyokueleza. Babu alikuwa ni ndio utaratibu hivyo, inawezekana mikoba ameichukua na alipenda mambo ya ushirikina huo.
Na kwa nini mikoba ni ya kwake? Na wanamtando wanateseka kwa mikoba hiyo. Vijana wanapotea bila hatia.
Nataka nikueleze ni hivi mjomba, nataka nikwambie swala la uchawi la ushirikina, unapokuwa ina kisiri, vinavyokisiri ndani ya wewe, anajiona yeye ndio yeye, anaweza kufanya lolote.
Unaona? Kipindi mimi naondoka alikuwa hajafikia wakati huo.
Kwani mjomba, huwezi kuzungumza na mama?
Mimi nitazungumza
Wewe nimesha kuonya. Sasa sikiliza nikwambie brother. Wewe ni mgeni kwenye huu mtaa. Sisi ndio wenyeji. Hili ni onyo nakupa. Achana na Valeria.
Shabani. Vipi hapo? Si ndio jamaa yule jana nilikuwa natoka naye. Nini tena? Valeria. Kumbe nakuhitaji au huyo hapo hivi? Bro. Sikia nikwambie. Nyingine
Sikilizeni. Tutakutana tena.
Fanya nini brother? Vipi mwanangu?
naye nini zaidi ya kumwambia? Mimi langu ni kumwambia tu aokoke asali basi.
Mjomba, naumia sana.
Na alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Labda tu nikwambie, haina sababu ya kulia, ndio unakuwa kijana. Na hapa sasa hivi ndio unakuwa. Nataka tu nikwambie, mama yako ndio maana unaona wengi hawaendi pale. Baada ya wote wameisha, amebaki yeye kwenye ile nyumba.
Kwani nini chanzo cha baba kufariki?
Chanzo cha baba yako kufariki mimi tu yani siwezi kujua kiundani zaidi, lakini baba yako sisi alianza tu akaugua kidogo kidogo. Shemeji alianza kuugua kidogo kidogo, kumpeleka hospitalini, kwikwi ilimbana, shangaa amekata, amefariki. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie ndo hayo, na mimi sina mengi zaidi ya hayo, sababu mambo hayo mimi nishajitoa zamani sana.
Mjomba, naomba niondoke.
Nakukaribisha, ondoa jazi.
Nakufuata wakati
Karibu tena.
Dada mambo. Safi mko.
Alafu mmekaa tumebweteka. Mama yake Silvesta ni mshirikina. Ati mume wake kamua.
Mama ya kafara eti.
Kamtoa kafara. Pale kwa nanili.
Salama kabisa. Vipi?
Tunaambia.
Sio unanikumbuka vizuri?
Kama vile nakukumbuka kaka.
Shaikuwa na kama unikumbuka.
Wewe ndio kama mwenzio Shabani.
Nimekuja. Nataka kota langu uongo. Sema nimekuja kitu kigeni. Okay. Ila hapo hivi. Sema nini? Uko wapi sasa hivi? Unaelekea sokoni, unaelekea mjini au vipi? Ya mjini. Sema nini? Sema nini? Hatari sana. Yaani uko vizuri yani unajua nini?
This is not our time. It's time to say goodbye until we meet again.
Hata dango.
'Cause this is not the end. It will come a day when we will find a way. I don't wanna go, but baby we both know.
Mawazo yaniumiza toka muli.
Twende.
Twende bwana.
Maana huyu haeleweki, ana nywele, ana nani, maana nini sijui kama nyasi nyasi sijui ametoka wapi huyu. Unaweza kumwamini mwanangu? Mimi siamini mwanangu, unajua. Umeshaona sasa? Mama yangu. Mbona kama anatutisha huyu? Wewe unaamini kweli hicho kitu wewe?
Mimi naenda ila nimewapa taarifa. Ndio hivyo. Kapita nisije na mimi nikakuta usiku.
Wewe huyu achana naye huyu. Sasa usiku unaogopa nini? Tuna Biblia wewe, tuna Biblia. Ish. Usiogope bwana.
Oh, hebu tuendelee na mikeka yetu.
Yaani mwanangu huyu achana naye bana.
Tuendelee na mikeka yetu.
Huyo miosho mingi kishenzi au sio? Eh mwanangu, sasa unasikia mwanangu Liverpool jana. Ah, yaani mwanangu mpaka jana machozi yamedondoka mwanangu. Mimi sikuamini kabisa. Yaani mwanangu kabisa Liverpool goli tatu zinashindikana tu moja moja kweli mwanangu. Ah,
Nyeupe za mashe,
nini mwanangu?
nyeusi za marasta. Nyeupe za mashe, nyeupe za mashe, nyeusi za marasta. Nyeupe za mashe, nyeupe za mashe, nyeusi za marasta.
Mama, samahani sana kwa hicho ambacho nataka nikuulize. Hivi mama, unafahamu nini au unaelewa kitu gani kuhusiana na ambayo yanatokea hapa mtaani kwetu?
Hapana, sijakupata vizuri kwamba unamaanisha nini.
Unajua mama, ninapopita mtaani, kila ninapopita nakuta vijana wanazungumzia vibaya kuhusiana na familia yangu. Mimi najisikia vibaya. Naomba kuzungumza, labda niambie mama, labda una chochote ambacho nakifahamu labda.
Sasa mwanangu, uko sawa, lakini pia unajua siku zote wanadamu tumeumbwa kuongea. Kwa hiyo ukisikia kama watu wanakuongea kule, wewe inatakiwa mawazo yako yote na jazba usiwe nayo.
Mama, ukiendelea kunificha hakuna unachokitengeneza tofauti na kuniangamiza hata mimi. Inasemekana hata baba unahusika wewe.
Unasikia mwanangu? Siku zote wanadamu huwa wananena ambayo hawayajui. Cha kwanza, hebu acha kusikiliza maneno ya watu. Mtumaini Mungu ndio atakayelipa. Kama nilishiriki, Mungu atanilipa kulingana na wakati nilioutenga.
Hivi mama, unataka kuniambia mjomba anaweza kukuogopea wewe au mjomba anaweza kukusingizia wewe?
Sasa mjomba, huyo mjomba wako huyo, unajua mwanangu, siku zote ukiwa unapenda kushiriki mambo ya waganga huwa wanarubuni na pia wanapoteza. Mganga huyo mjomba wako alishazoea kwenda kwa waganga. Siku zote mtu anapoenda kwa waganga lazima hata ndugu aonekane ni mchawi.
Mama, nisiwe nikuelekeza kitu kimoja mama. Hata maandiko yanasema kinachofanyika kwa siri ambacho sio sahihi kitadhihirishwa nuruni. Sasa nasemaje mama, kama kuna kitu nyuma ya pazia unanificha kuhusu mtaa na kuhusu hii familia, sasa siku nikijua mama, siku nikifahamu mama, sitokuwa mtoto wako tena.
Kaka ananitafuta nini mimi? Kwa nini anaanza kumrubuni mtoto wa kia hivi? Kwa kweli mimi sijapenda. Nitamfuatilia kaka nikamwambia.